Haya haya jamani, haya kuna kichambo chengine cha huyu Mwanahamisi. Huyu Mwanahamisi anaikaa kwa rara, mwenye uso mrefu kama ubale wa kuma kwa mamaye. Hana lolote, hana chochote, kazi kujiproud tu mitandaoni hivi vile, hana lolote huyu, anakaa kwa rara jamani. Haya wanaume mkamstiri. Kazi yake kutembea na waume za watu, katembea na mwanamume na mume wa jirani yake alivyokuwa hana haya na uso wake kama ukwaju. Nyoo! Sura refu kama ubale wa kuma, kama kile kisimi cha mbwa vile kinavyopiga kelele. Ashike adabu yake muuza pombe huyu. Anachoyo watu wako na waume zao, yeye haolewi. Hivi mwari wa dawa, sijui ndo mjane wa dawa, anahangaika na dunia. Huyu Mwanahamisi huyu tutamchamba akome, mwana mama Maikuma huyu. Msumari wa chuma aliwacha kutoa uboko kwa mbele akatiwa kwa nyuma. Kaza mtoto mmoja, mtoto wa haramu tena anahangaika na dunia. Huyo mwanamume aliozaa naye hana lolote, na yeye hana chochote. Kazi yake kutapatapa tu. Anahangaika huyu Mwanahamisi jamani, na wanja wake kama malaya alokosa soko. Mnamjua malaya alokosa soko, yule malaya alokosa soko, alafu anahangaika anataka wanaume. Jamani, huyu ana choo cha uji bibi. Mkikaa huko kwa Rara, maeneo ya Kwarwarwa, mkikaa huko mkae naye vizuri huyu uso wa ukwaji huyu. Mumwangalie huyu anaitwa Mwanahamisi. Anakaa kwa Rara, hana lolote, malaya mtefte, malaya mchafu. Anashindwa kunywa mavuzi yake kwa mamaye. Ana vuzi refu utafikiri nywele ya shetani. Anataka kusema nini? Kajaa mikopo, kausha damu yeye, brako yeye, sakosi yeye, mikopo yote kaimaliza, alafu kulipa alipi? Mdaiwa sugu mkubwa, anadaiwa kote. Ujamani, mkimuona huyu njiani mumjue kama huyu ndo Mwanahamisi Mawanja. Maana uwanja wake mmeona uwanja wa ukahaba, kuhangaika tu kuolewa. Shentime kazi yake kuzaa, tukazalishwa na huduma hapewi. Mtoto wake uso wake kama ubale wa kuma. Akome, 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 nasema mimi Mwanahamisi akome, ashike adabu yake. Mambo ya kuchukua waume za watu, kuwaona watu wanaishi vizuri na waume zao akaanza kuona choyo. Kama rais naye aolewe, aolewe na yeye, hata kama ukiwenza naye aolewe tu, akapate visu kama wewe mwafulani alochinjwa. Maana siku hizi tena kumekuwa na machinjioni huko, kumefunguliwa sijui soko la machinjioni, sijui hata sielewi. Maanake nasikia habari za kuchinjana chinjana tu, bibi chinja chinja. Huyu anayekaa kwa Rara huyu anaitwa Mwanahamisi bin Maranda, Mwanahamisi kumamamae kuma ipitayo ikivuma upande shaba upande chuma. Akome, ashika adabu yake kuvamia waume za watu. Kama rais naye aolewe au anakumachapwa. Kumachapwa kuma yake haina mvuto au kuma maji. Tueleze kwa nini apate riski za kuolewa, kazi yake kuchukua meza watu. Wewe ushamshawishi mume wa mtu hakuchukue, basi mshawishi na akuoe, au ndo mnaogopa hivyo visu? Maana siku hizi machinjioni yamehamia Zanzibar. Chinja chinja bibi, ukifanya maskhara na mke mwenzio visu kwenda mbele. Wewe uogopi? Huyu Mwanahamisi huyu anakaa kwa Rara, muuza pombe mkubwa, hana kazi hana bazi, kazi yake kukopa mikopo tu, brako sako wapi kote na kuchukua umeza watu. Matunda matunda matunda, bumite matunda, hatunamwambia akome. Na hapa tena nataka kula matunda, kichambo kiwe kitakatifu, nataka nikipambe kichambo changu kiwe kizuri. Mshenzi mkubwa huyu Mwanahamisi, uso mrefu kama ubale wa kuma kwa mamaye. Tunamwambia Mwanahamisi akome, akome, akome kuwaonea wenzake choyo. Kama rais naye akavunje mayai aolewe. Kuna wenzake wanavunja mayai, wengine wanavunja nazi barabarani, wengine wanatembea uchi, wengine wanaenda kusali makaburini. Muongo. Ule unataka kuchungulia kikuma changu? Leo watu wabaya. Wanawake wazima wanachikichungulia kikuma changu, nakiona kikuma changu kidogo kidogo. Bibi, sina kuma kama Mwanahamisi bibi. Mwanahamisi ana shimo. Ana pango kama lile la jumbi. Akome huyu Mwanahamisi, tunamchamba. Akome, ashike adabu yake mambo. Akome Mwanahamisi, tunamwambia hapa live bila chenga la tuogopi. Alafu tunasubiri majibu kutoka kwake. Shintai. Mwanahamisi kazi yake kuzaa tu, kuolewa kumamamae. Sasa mimi ndo nishaongea. Na mjumbe hauawi, Mjumbe hauawi, mkae mkijua mjumbe hauawi. Sifi, sifi. Mjumbe hauawi. Sije nikafanywa kama Juma Lokole. Mwanahamisi changu doa, muuza pombe, mikopo yeye, pombe yeye, umalaya yeye, kuiba umeza watu yeye. Mwenzetu mbona kuolewa uolewi mchafu?